Well, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Muungano wa Mabunge Dr. Tulia Ackson amempongeza mtu mzima Diamond Platnumz kwa kushinda tuzo ya MTV EMA na kusema kwamba Diamond anapaswa kupewa heshima kwa sifa alizozitendea Tanzania. Sasa hii ni moja pia kati ya sauti ambayo of course Mheshimiwa Tulia Ackson akiwa akizungumza kuhusiana na Diamond na kushinda hiyo tuzo na ukubwa wa Diamond actually.
Kwanza nimpongeze sana. Unajua, okay, pongezi zangu sio kwamba nampongeza leo tu, huwa nampongeza siku zote, lakini ni kijana ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa sana katika hili eneo la sanaa ya muziki. Amefanya kazi kubwa, lakini pia ule ukubwa wa kazi sio kwa sababu tu ametufanya hata sisi leo tumekaa hapa, lakini ukubwa wa kazi ni unapimwa kwa wale watu ambao unakuwa wewe umewasaidia kufikia malengo yao. Kwa hiyo inawezekana kweli watu wasiseme wanachukulia poa, lakini uhalisia uko hivyo kwamba amefanya kazi kubwa ya kuwainua vijana wengine kwenye hili eneo la muziki. Sasa ametoka na nje, ametengeneza ajira kwa watu wengi sana. Sasa anapopata hii heshima nje ya mipaka yetu, tunapata picha kwamba huyu kijana sio tu kwamba anafanya kazi nzuri nchini, na hata huko kwingine wanamkubali na wanajua anafanya kazi nzuri. Kwa sisi ambao huwa tunamfuatilia humo ndani na hata huko nje, anapokuja kwenye watu wanaposikia Diamond Platnumz atakuwepo eneo, unajua watu wanapojitokeza sio kwa sababu wanataka kusikiliza aimbe, watu wanataka kujinasibisha naye kwa namna ambavyo wanamfahamu kwa ukubwa wake. Wewe mwenzangu na mimi, hata ukipita mahali mtu ajue amepita. Kwa hiyo lazima mtu anayestahili heshima apewe heshima yake, na huyu anastahili heshima na mimi namheshimu. Sio kwa sababu tu ni marafiki, lakini kwa kweli amefanya kazi nzuri sana na kazi kubwa nzuri, na kwa hivyo nitumie fursa hii kumpongeza sana kwa heshima hii kubwa aliyotupa. Unajua watu wakihitaji hiyo tuzo lazima wanasema huyu Diamond Platnumz anatoka wapi? Anatoka Tanzania. Kwa hivyo na mimi nikienda huko nje ndo yale sasa, kukitokea mambo mambo huko, basi unasema njoo bwana, huku kuna mambo mazuri.
Ah, Rais
Ndio.
Mabunge ya Umoja wa Dunia anatoka Tanzania.
Ehe.
Tanzania
Sasa
Sasa wewe unasema dogo.
na kuna Mtanzania mmoja naye alitaka kuleta zengwe zengwe, alitaka
Sasa zima ataje.
Ila sema sasa huyo, ngoja nieleze hivi kwa yale aliyosema Zembwela kabla hajatoka hapa. Ni kweli wakati mwingine unajikuta unaweza kuwa ni mtu mwenye busara na nini yale aliyoyasoma, lakini ukajikuta mazingira ambayo inabidi umjadili mtu badala ya hoja. Sasa namna nilivyoisema, niliisema kama hoja inayohusiana na mtu. Hoja ipi? Kwamba sisi kama Watanzania tufike mahali jambo linapokuwa la nchi lichukuliwe kwa uzito huo. Kwa mfano hata hapa tumemtaja Diamond Platnumz. Mimi huwa naingia wakati mwingine kwenye mitandao natazama mtu anawania tuzo fulani, watu wamemtaja, watu wanampenda, wanatokea Watanzania wanasema kwa kuwa huyu aliimba wimbo kwenye tukio ambalo alikuwepo Tulia, tumpigie kura za hapana. Sasa nyie Watanzania, nyie ni watu wa ajabu sana. Kuna tuzo ambazo alikuwa anawania na watu sasa unawaza okay, utapata wewe hiyo tuzo ama kwa kuweka kwako kwenye simu umeweka vocha, basi unaona. Sasa vitu kama hivyo nilikuwa naleta hiyo kama hoja kwamba sisi kama Watanzania lazima tujifunze. Wenzetu kwenye mambo kama hayo huwa wanaungana, sisi ndo tunasema bora tukose wote. Utakuwaje na roho ya namna hiyo?